Ndani ya Maria wa Kitaa tunamuona mhusika mkuu ambaye ni Maria, na kwa siku ya leo na kuelezea sifa za Maria mwenyewe, yani namuelezea, tunaamua kumchambua Maria mhusika mkuu ambaye katika ameparticipate kama mhusika mkuu katika tamthilia inayotrend hivi sasa Maria Citizen. Maria ni binti mdogo na alikuwa ni mwanafunzi, na kwa sasa Maria anakadiriwa kuwa na miaka 20 mpaka 21. Katika kipindi cha mchezo wa kuigiza cha Citizen TV, Maria mhusika mkuu anayeongoza kwa jina moja la Maria ni tomboy kutoka kwa ghetto ambaye alichukuliwa ili kuishi na familia ya Posh, walakini anapenda mapenzi na mmoja wa wanafamilia hiyo, Louis, aliyechezwa na Brian Ogada ambaye ameolewa na Sofia. Kwa sababu ya kumpenda Louis, mlevi anafikiria kumpa talaka Sofia kuwa na Maria. Mchezo wa kuigiza haumalizi pale, kama kaka wa Louis Victor pia anaelezea upendo wake kwa Maria, anachukua hatua ya kurudi nyuma. Siku ya Jumatano Disemba 4, Yasmin Said mwenye umri wa miaka 19 ambaye anacheza nafasi ya Maria alisimulia wa Kenya inachukua nini kuonesha tabia hiyo ikihusiana na wanachama wengine wa wahusika, na pia aliongea juu ya maisha yake ya uchumba. Yasmin ni msichana wa Kiislamu aliyemaliza muda wake, mnyenyekevu na mrembo. Maria ni yule unayemuona kwenye runinga akiangalia chini kama mwandishi. Ninaishi maisha ya kawaida licha ya watu kuniona kama mtu mashuhuri. Ni hisia nzuri kuwa na mtu mashuhuri, lakini hivyo maisha pia ni ya kutisha, kwani mimi mpya kwake na watu huishi kunipa ushauri mzuri na mbaya. Hii hata hivyo inanitia moyo kuishi maisha ya kanuni. Je, unapata uhusiano kati ya Maria mwigizaji na Yasmin? Yani maswali ambayo Maria anaujiwa kwa kulingana na kipindi ambacho ana participate kama mhusika mkuu. Jibu analotoa na nukuu, ndio, nina kile kinachohitajika kuchukua jukumu, lakini wakati mwingine wakati wa kuigiza na maandishi huamuru watendaji wengine kunidharau au kunidharau mimi, kusahau na huwa Yasmini na kuishi uzani pia. Uligunduaje jukumu la Maria? Nilikuwa shuleni wakati huo, katika shule ya upili ya Rib, kaunti ya Kilifi, nilipoanza ukaguzi huo na nilijaribu bahati yangu. Wakati mimi huletwa kwa kuonyeshwa ustadi wangu, nilipewa jukumu la tomboy. Kwa kushangaza, siku hiyo nilikuwa nimevaa mavazi marefu ambayo ni kawaida kila mwanamke Muislamu. Sikukataa jukumu hilo na nilitoa bora yangu. Kwa neema ya Mungu nilichaguliwa nilipokuwa nikilingana na sifa ambazo Rashid Abdalla na Lulu Hassan walikuwa wamezitazamia juu yangu. Je, ulikuwa sehemu ya klabu ya maigizo katika shule ya upili? Maria anaulizwa. Hapana, sikuwa kwa kweli. Sikuyapenda safari hiyo. Wakati pekee ambayo nilishiriki katika klabu ya mchezo wa kuigiza ni wakati na rekodi sauti kwa ajili yao. Shukrani kwa Lulu na Rashid walionisaidia kugundua talanta yangu. Kwa hapa tunaona kabisa Maria ya kwamba kipindi huko shule hakuwa kabisa amebezi kwenye swala la uigizaji, na Maria siku zote alikuwa anajitahidi kusomea sanaa, kusomea sheria, anataka kuwa hakimu, lakini siku hiyo akaamua tu, yani siku hiyo alichukuliwa kwenye kipindi ili aende akaigize, lakini kwa bahati nzuri Mungu sio Asmani, akawa amebahatika. Swali jingine akamuuliza, je, unafuatilia kazi ya filamu, ukumbi wa michezo na television baada ya kufanikiwa? Jibu alilojibu ni kwamba natumai kujiunga na chuo kikuu mwaka ujao. Hivi sasa nimevamiwa kati ya kufuata filamu na television au kazi yangu ya ndoto kuwa wakili, kwa sababu ndoto ya Maria siku zote alikuwa anataka kuwa wakili, lakini ikatokea kama Zari akajikuta ameingia katika uigizaji na ametoboa. Mwandishi wa habari yote ambayo inategemea ratiba yangu, kwani kwa sasa inahitajika sana. Mimi inahitajika kila wakati kwa wakati wote, kwamba yani Maria anahitajika kuwa mhusika mkuu, kwa hiyo muda wote inabidi awe katika runinga na kufuatilia nini kinahitajika, wapi anakosea. Na ni muigizaji wako bora katika na ni nani mwigizaji wako bora katika safu ya maigizo ya Maria? Nampenda BW, yeye hulea na Kutelekeza wahusika wengine. Je, unajiangalia kwenye runinga? Swali ambalo Maria aliulizwa, je, anajiangalia kwa runinga? Jibu alilojibu ni kwamba ndiyo, kila wakati ninapopata nafasi ninaitazama nikiwa nyumbani ili kujichambua, kujua nilichokosea na mahali ninapohitaji kuongeza mabadiliko zaidi na pia kuinua maadili yangu. Mimi pia hutazama television za Kiswahili kujifunza zaidi kama tabia za kuunga mkono filamu zetu wenyewe. Swali jingine ambazo, nini kifuatacho baada ya Maria? Yaani baada ya tamthilia hii ya Maria ambayo anaigiza yeye kama yeye, tutegemee nini kutoka kwake? Jibu alilojibu ni kwamba kwa sasa napenda kile ninachofanya, anapenda kuigiza Maria katika hatua nahisi kama nitaifuata zaidi. Nataka kutumia fursa hii kuongeza urefu na kufungua milango mingine kwangu kwenye tasnia ya filamu. Jina Maria linaweza pia kushikamana nami, kwani watu wengi wanapenda haswa watoto wao waigizwa. Kwa hapa tunamuona Maria anataka kutumia cheo alichokipata yeye kama yeye na jina, kwa sababu jina limeshakuwa kubwa, ili kusaidia wale watu ambao wanahitaji na wenyewe waje wawe kama yeye. Ni tabia nzuri ambayo Maria anaionyesha baada ya kuja kuhojiwa na waandishi wa habari, kwa sababu Maria katika tamthilia ameparticipate vizuri sana sana. Sasa naye anaamua kutoa ushauri kwa wale ambao wamekata tamaa, ili wasikate tamaa, kwa sababu yeye mwenyewe malengo yake hayakuwa hayo. Lakini mwandishi wa habari hakuishia hapo tu, waliendelea kumhoji maswali mengi mengi sana, naye alitoa majibu. Swali jingine aliulizwa ni kwamba unatoa wapi msukumo wako? Jibu alilojibu kwamba ikiwa nitakwambia mfano wangu wa kuigwa utaishi kunicheka. Ni Lulu Hassan. Najua ni ya kuchekesha kwa sababu bahati na hatima zilituleta pamoja. Nilipokuwa shuleni nilikuwa kwenye klabu cha waandishi wa habari na kila wakati nilikuwa na ndoto za kuwa kama yeye, kusoma habari na kubadilisha maisha ya watu. Kwa bahati nzuri na mafanikio miguuni mwako. Swali jingine hapa aliulizwa, kwa bahati nzuri na mafanikio miguuni mwako, je, umehama kutoka nyumbani kwa wazazi wako ili uishi peke yako kulingana na mafanikio aliyoyapata? Jibu alilojibu ni kwamba kwa sasa ninaishi na wazazi wangu. Ndoa ndio kitu pekee ambacho kitanifanya niondoke nyumbani, ingawa tunaishi katika ulimwengu wa kistaarabu na ninaweza kutoka nje ikiwa ninataka. Bado ninajiona kama mtoto wa wazazi wangu. Ninahitaji upendo wao na mwongozo wao. Kwa vyovyote vile, ninaokoa pesa yangu kwani bado nimalize masomo yangu na ninajua kuwa ninahitaji kujitunza baadaye. Bado aliendelea kumuuliza maswali, na swali ambalo lilileta gumzo kwa Maria ni hili kwamba je, uko kwenye mahusiano? Alishangaa na kucheka. Nilijua swali hilo litaibuka kwa msingi tofauti. Maria kwenye runinga sio Yasmini ninayemjua. Nimejitolea sana kwa Uislamu na sina mchumba, sio kipaumbele kwangu kwa wakati huu. Waandishi wa habari waliendelea kumhoji Maria na kumuuliza maswali mbalimbali, na swali lililofuata ni kwamba je, ni tukio gani baya zaidi ambalo wewe huwezi kulisahau maishani? Maria bila hofu akajibu kwamba sijawahi kupata changamoto yoyote ya kukua. Ada yangu ya shule ililipwa kila wakati na mahitaji yangu ya kuhudumiwa. Labda wakati mmoja nilipokuwa mgonjwa kwa wiki 3 na nikarudi shuleni kupata wanafunzi wote walikuwa wameendelea na mtaala. Swali jingine aliulizwa, je, ni ushauri gani unaweza kumpa mtu yeyote anayetafuta mafanikio maishani? Yaani ushauri ambao anaweza yeye mwenyewe akautoa kwa mtu ambaye anahitaji kufanikiwa. Kitu alichojibu na nukuu kwamba wacha wasikate tamaa maishani. Mungu anayo nafasi kwa kila mtu. Usikimbilie mambo maishani. Tumia kesi yangu kama mfano. Hakuna mtu anayeweza kuamini kuwa ningemiliki fursa kubwa kama hiyo kutoka shule ya upili. Maria anaamua kuwaasa vijana kwamba waache kukata tamaa. Ye mwenyewe stage aliyotoka mpaka hapo alipo haamini kwamba angefika hapo, lakini ni kwa uwezo wa Mungu tu mpaka amefikia hapo. Na waandishi wa habari waliamua kumhoji swali la mwisho ya kwamba je, unaweza kusema nini juu ya Lulu na Rashid? Jibu alilojibu ni kwamba ninawathamini kila wakati, kila siku. Haiba yao inazungumza mengi na jinsi wamefanikiwa kunifikisha. Napenda pia kuwashukuru washiriki wenzangu Wa kutupwa na mashabiki wangu wote. Upendo ninaopokea kutoka kwao ni mzito. Maria anatoa shukrani kwa wafuatiliaji wote wa tamthilia yake na wanaompenda kwa sababu bila wao yeye hayupo. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa swali la mwisho kwa Maria, na Maria anakubalika sana nchini Kenya na bara la Afrika kiujumla. Ni mwigizaji ambaye anapitia maisha magumu katika tamthilia hii hapa ya Maria. Kwa hiyo kulingana na kitu anachopitia, anafunza jamii kwamba wasikate tamaa, maisha ni stage, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kutoboa, kuna kutokutoboa, kuna kutajirika na kuna kufilisika pia. Kwa hiyo vitu kama hivi, kama muda bado, sio kwamba ukate tamaa na kuanza kuchukua mawazo mengine, hapana. Kila mtu amepangiwa muda wake na Mungu, na tunajifunza kupitia historia za watu kama hawa kwamba ipo siku na mimi nitatoboa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukomaa. Na asante kwa kuwa mtazamaji, na asante kwa kunisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa historia yetu hii hapa Maria. Kumbuka kwamba Maria ni msichana mdogo, ni binti ambaye kwa sasa inakadiriwa kuwa na miaka 20 mpaka 21, na ni binti ambaye ametoka katika familia maskini. Sema kulingana na ujasiri wake na uaminifu wake amejitahidi sana mpaka sasa anajulikana karibia kote dunia nzima. Tuige mfano wa huyu binti kulingana na alipotoka mpaka sasa alipofikia, na tujifunze kupitia yeye. Na tukiachana na kujifunza, tufanye vitu ambavyo labda yeye amepitia kuvifanya, tuige mazuri na sio mabaya. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyo chini ya video hii hapa, na kutakia siku njema.